Mradi ambao unaweza kusema ni wa kihistoria. Ni mradi ambao kwa hapa Zanzibar ama kwa Afrika nzima, huu utakuwa ni mradi wa kwanza wa aina hii ambao tuna unveil na makao makuu yake utakuwa ni hapa katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Ni mradi ambao kimsingi unaenda kuleta transformation ya hali ya juu sana, sio tu katika uchumi wa kisiwa chetu, lakini vile vile unaenda kuleta mageuzi na mabadiliko makubwa katika sekta yetu ya utalii. Kutokana na muonekano wake tu, majengo kama haya nafikiri tumezoea wengi kuyaona kwa nchi za wenzetu, Dubai, Singapore, Malaysia, na tunajua namna gani watu kutoka maeneo mbalimbali duniani wanavyoenda katika nchi hizo kwa ajili ya kwenda kuangalia majengo kama haya. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama serikali tuna matumaini makubwa sana kwamba mradi huu utapokuwa ume take off na kukamilika, basi taswira nzima ya utalii katika kisiwa chetu inaenda kubadilika. Mradi huu una ghorofa zisizopungua 30, si ndio? 72. Kwa hiyo kwa urefu hili litakuwa ni jengo la tatu kwa urefu katika Afrika nzima. Na ni mradi ambao unaenda kujengwa kwenye bahari, sio kwenye nchi kavu, lakini unaenda kujengwa kwenye bahari. Kwa hiyo kuna project kubwa kwanza ya kuweza kufanya reclamation ya eneo ili kuweza kusimamisha hili jengo. Na hii ni katika dhana nzima sasa ya utekelezaji wa ajenda ya serikali hii ya awamu ya 8 katika kushajihisha uwekezaji kwenye sekta ya utalii na kugusa dhana nzima ya uchumi wa bluu. Matarajio yetu kwamba value chain ambayo itatokana na mradi huu itakuwa ni pana sana. Kutakuwa kuna fursa nyingi, sio tu zile za ajira za moja kwa moja, lakini vile vile kutakuwa na spillover effect kubwa sana, hasa kwa kampuni ambazo ni za wazawa, kwa maana ya local content imezingatiwa kwa kiasi kikubwa sana katika mradi huu. Kwa hiyo sisi tuna matumaini, na ndio maana tumesema kwamba tu partner na wenzetu hawa na lead architect wa huu mradi kama ambavyo mmesikia ni kampuni ambayo inaheshimika duniani kote. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya wanakuwa wana uhakika nacho, wanajua nini ambacho wanakifanya. Wana uzoefu wa zaidi ya miaka 60 katika masuala ya architecture, ambapo hii kampuni imeanzishwa tangu mwaka 1958. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kile ambacho tunakiona basi ndivyo ambavyo itakuwa katika uhalisia wake. Kwa upande wa serikali niseme tu kwamba sisi tumemaliza kwa kiasi kikubwa, tumemaliza jukumu letu. MOUs tayari zimeshasainiwa, vibali vya mazingira tayari vimeshatolewa na kusainiwa kwa maana ya ile environmental impact assessment. Kwa hiyo sasa kilichobaki hapa ni kwa upande wa mwekezaji kuhakikisha kwamba tuna deliver kwenye hii project. Na kama tulivyosema kwamba mradi huu unaenda kubadilisha kabisa taswira ya dhana ya utalii katika visiwa vyetu, ambapo shughuli zitazokuwa zinaendelea mle sio tu za kimakazi, lakini kutakuwa kuna masuala ya marina, kutakuwa kuna masuala ya movie theaters, kutakuwa kuna masuala ya vitu gani vingine, cinemas, convention center kwa maana ya conference tourism. Kwa hiyo ili mradi utakuwa ni jengo ambalo lina multi-purpose use. Kwa hiyo nisitoe uhondo sana, sababu najua kutakuwa kuna presentation hapa, ila nimalizie tu kwa kuendelea Kusisitiza kwa upande wa mwekezaji na kwa upande wa serikali kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na wadau wote ambao wanahusika na mradi huu kuhakikisha kwamba unafanikiwa, lakini unaenda kwa utaratibu ambao unatakiwa, kuondosha ule urasimu na kuhakikisha kwamba project inakuwa delivered timely kutokana na muda ambao tumekubaliana project iweze kukamilika.